Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wote ambao mnaendelea kunifuatilia Dr. Sebuse ambaye anaendelea kuwapa masomo ndani ya channel hii, ikiwa haujasubscribe na kuomba subscribe ili kuendelea kujifunza na kupata masomo ndani ya channel hii. Ndugu zangu, leo nimewaletea utabiri wa mpira. Utabiri wa mpira. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, nimekuwa nikipokea simu nyingi na watu wengi walikuwa wanahitaji kujua namna gani ya kuweza kutabiri mechi mbalimbali. Kwa hiyo hebu naomba subscribe kwenye chaneli yangu na uchukua kalamu na karatasi, nifuatilie namna gani unaweza ukafanya utabiri wa mechi mbalimbali. Jambo la kwanza unatakiwa ujue idadi ya hurufi. Kila hurufi ina idadi yake. Kwa mfano nimeandika hapo kuanzia herufi ya kwanza mpaka herufi ya mwisho. Unaona vizuri hapo. Kama hujui idadi hizi basi ni vyema ukazifahamu idadi ya herufi ili uweze kufanya utabiri wako katika hali ya uhakika na kuweza kupata majibu mazuri na kuweza kushinda kwa wale ambao wanacheza michezo ya bahati nasibu. Sasa kuna mechi ambazo tutaziangalia kwa siku ya leo. Hizi ni mechi ambazo zimechezwa jana. Hizi ni mechi ambazo zimechezwa jana. Baada ya kujua herufi, utakiwa ujue tarehe husika ambako mechi zitachezwa, utakiwa ujue tarehe husika ambayo tarehe hiyo inasimama katika mechi ya siku hiyo ambayo itachezwa. Kwa hiyo ni vyema ukajua mambo hayo niliyokuelekeza. Kwa hiyo tunaanza mechi ya kwanza, ambayo mechi ya kwanza alicheza Azam na Yanga. Mechi ya kwanza alicheza Azam na mwenzake Yanga, namweka huku Azam na Yanga. Sasa tukiangalia Azam herufi ya kwanza A, tukiangalia herufi ya kwanza A ina maana idadi yake A, tunaanza na A, idadi ya A, na huku Yanga tutaanza na idadi ya, ambayo tukiangalia herufi ya kwanza A idadi yake ni 1. Yanga huku idadi yake ni ngapi? Idadi ya Yanga idadi yake tunaona wote hapa ya idadi yake ni ngapi? Ni 20 na ngapi? Na 5. Ya idadi yake ni 25. Sasa ili utabiri wako uende sawasawa, lazima kuwe na mpishano katika hizi namba zako kabla hujajumlisha na tarehe. Lazima namba moja iwe inagawanyika kwa mbili na moja iwe haigawanyiki kwa mbili. Tukiangalia hizi namba zote hizi, ina maana zimeshaingia katika zote ni namba ambazo tushaona ni namba ambazo tayari zishakuwa tunasema hizi tayari zishakuwa katika wanasema odd number. Kwa hiyo lazima tupate namba ambazo moja inakuwa tofauti, zote zisiwe katika mfanano. Kama zote zikiwa shufa basi utakwenda lazima upate tofauti. Kwa hiyo hapa ili tuendelee hatua ya pili, tutaangalia herufi inayofuata. Mfano tukiangalia Azam, herufi inayofuata ni Z. Z tukiangalia idadi yake ni 26. Kwa hiyo utachukua hii moja utajumlisha na 26. Kwa hiyo utaongeza 26. Lakini hapa tukiangalia kwenye Yanga, herufi inayofuata ni A ambayo ni 1. A idadi yake ni 1 kama tulivyoona mwanzoni. Kwa hiyo tukijumlisha 1 kwenye 26 tutapata 27, na hapa kwenye Yanga tukijumlisha 25 na 1 tutapata 20 na ngapi? Na 6. Kwa hiyo tumeshaona kwamba kuna upishano hapa. Hiki ni kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Ukiangalia huyu ana 27, huyu ana 26. Kwa hiyo huyu mwenzetu Yanga ameshakuwa na uwezo wa kugawanyika, si ndivyo? Huyu mwenzetu amekwama hapo, hawezi kugawanyika. Kwa hiyo tutajumlisha na tarehe husika ya siku ya jana ambayo ni tarehe 30, tutajumlisha na tarehe 30. Tukijumlisha hapo hapa tutapata 57, hapa tukijumlisha tutapata 56. Kwa hiyo huyu ameshakwama, Azam amekwama. Kwa hiyo Yanga yeye ni mshindi, na ndio maana Yanga ameweza kuibuka na kupata ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo Yanga hapa ameweza kushinda kwa siku ya jana. Kwa hiyo hiyo ni namna tu ya kuweza kutabiri, lakini si mchezo huu mmoja tu ambao nimeuchambua. Kuna mchezo mwingine ambao umefanyika kwa siku ya jana. Tuangalie mchezo wa Sevilla ambaye amecheza na Osasuna. Sevilla na Osasuna. Sasa ukimwangalia Sevilla Ni S. Sevilla ni S ambayo ni 19. Osasuna herufi ya kwanza ni O ambayo ni 10 na ngapi? Ni 15. Sasa 15 zote zimeshakuwa zimefanana, zimekuwa katika odd number. Kwa hiyo lazima tuende katika hatua inayofuata, tuangalie herufi inayofuata ni E. E ni namba 5. Kwa hiyo tutaongeza 5, lakini hapa ni S, huyu ana 19. Tutaongeza 19. Tukiangalia hapa 19 tukiongeza 5 tutapata 24. Lakini hapa tukiongeza tutapata 34. Zote nazo zimeshakuwa zimefanana, zote ziko katika mgawanyo wa kugawanyika kwa mbili. Kwa hiyo lazima mmoja awe tofauti. Kwa hiyo utakwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata huyu Sevilla ana ngapi? Ana V. V ni ngapi? V tukiangalia katika mpangilio wetu wa namba, V ana 22. Kwa hiyo hapa tutaongeza 22, lakini Osasuna kuna herufi inayofuata ni A. Herufi A ni 1. Kwa hiyo hapa tutaongeza na 1. Ukiongeza na 1 hapa utapata ngapi? 24 kwa 22 hapa 6, hapa utapata 4. Lakini hapa ukijumlisha utapata 30 na ngapi? 35. Ongeza na tarehe ya siku ya jana ilikuwa tarehe 30. Ukiongeza tarehe 30 hapa utapata 6, utapata 76, hapa utapata 5, hapa utapata 6. Kwa hiyo hapa moja kwa moja Sevilla anakuonyesha kwamba yeye ni mshindi, huyu mwenzetu tayari ameshakwama. Na kweli kwa siku ya jana Sevilla alipata ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo huu ni utaratibu ndugu yangu ambao nimekuelekeza. Endapo utazingatia utaratibu huu, basi wewe utakuwa na uwezo wa kuweza kutabiri mechi mbalimbali. Lakini kuna mchezo mwingine ambao ulifanyika kwa siku ya jana, mchezo kati ya Elche alicheza na Real Madrid, cheza na Real Madrid, acheza na Real Madrid. Tuchambue naye H ambaye ni E ana namba 5, Real Madrid R. R tukiangalia katika mfululizo wetu wa namba zetu, yeye namba yake R imesimama kwa 18. Sasa hapa tumeshapata utofauti, huyu ana 5 na 18. Kwa hiyo hapa tu unaweza ukajumlisha na 30. Ukijumlisha na 30 huyu utapata 35, huyu utapata ana 48. Kwa hiyo Madrid hapa tayari kashapatikana mshindi, huyu H ameshakwama, huyu kakwama, huyu Madrid ni mshindi. Na kweli ukitizama kwa siku ya jana Madrid alipata ushindi wa goli 2-1, alipata ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni njia ambayo ni nzuri sana kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kujua masuala ya utabiri. Basi kwa siku ya leo ningependa kuishia hapa. Kwa masiku mengine basi tunaweza tukaendelea na darsa hizi kuelekezana namna ya kuweza kujua kutabiri mambo mbalimbali, kujua mtu gani, kuna mtu labda atakuoa, anaweza akakuoa. Kuna mtu labda unajua kabisa kwamba wewe unashindania jambo fulani, labda uko katika masuala fulani unashindania, uko kwenye kesi kwamba hii kesi utashinda, utafanyaje? Basi mambo yote haya tutafahamishana katika masomo mengine yatakayokuwa yanaendelea. Kwa hiyo ili kuendelea kujifunza mambo haya na kuomba usubscribe katika chaneli yangu. Unapokuwa una subscribe itakusaidia wewe kuweza kujua na kufahamu mambo mengi, na pale ambapo napotoa video mpya basi nakusaidia kuweza kupata haraka sana. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.